Karibu sana kwenye video hii ambayo itakufikisha katika top 10 ya wanamuziki matajiri zaidi duniani kwa mwaka 2024. Kwenye nafasi ya 10 tunapata jina la Kanye West, msanii na mtayarishaji mashuhuri kutoka Marekani ambaye utajiri wake unakadiriwa kufikia dola milioni 400. Mbali na muziki, Kanye amekuwa ni mshawishi wa mitindo na sanaa. Kwenye nafasi ya 9 tunaingia kwa Bono, mwanamuziki na mwanaharakati maarufu kutoka Ireland ambaye utajiri wake unaelezwa kufikia dola milioni 730. Bono hajulikani tu kwa muziki wake mzuri lakini pia kwa juhudi zake katika kusaidia masuala ya kijamii. Kabla hatujaendelea, tafadhali usisahau kulike, kusubscribe na kuwasha kengele ili usipitwe na video zetu. Asante. Nafasi ya 8 inachukuliwa na Beyonce, mwanamuziki na mjasiriamali kutoka Marekani na utajiri wa dola milioni 800. Beyonce amejipatia umaarufu mkubwa kwa kazi yake ya muziki na biashara mbalimbali ikiwa ni pamoja na mavazi na filamu. Kwenye nafasi ya 7 tunaye Celine Dion kutoka Kanada na utajiri wa dola milioni 800. Celine Dion amekuwa katika tasnia ya muziki kwa muda mrefu na amepata mafanikio makubwa kama mwimbaji na mtunzi wa nyimbo. Nafasi ya 6 inachukuliwa na Herb Alpert, mwanamuziki, mtunzi na mfanyabiashara mashuhuri kutoka Marekani na utajiri wa dola milioni 850. Alpert amefanya kazi kwa bidii kukuza muziki wa jazz na kuwa moja ya majina makubwa katika tasnia hiyo. Kwenye nafasi ya 5 tunaye P Diddy au Sean Combs, mwanamuziki na mtayarishaji wa Marekani ambaye utajiri wake unakisiwa kufikia dola bilioni 1. P Diddy amekuwa kiongozi katika tasnia ya muziki na biashara kwa miongo kadhaa. Nafasi ya 4 inakamatwa na Taylor Swift, mwanamuziki na mtunzi mahiri kutoka Marekani ambaye utajiri wake unaelezwa kufikia dola bilioni 1.1. Taylor Swift amekuwa akionyesha talanta yake kupitia muziki wake wa kipekee na uandishi wa nyimbo. Kwenye nafasi ya 3 tunaye Paul McCartney, mwanzilishi wa kundi la Beatles na mwanamuziki mashuhuri kutoka Uingereza ambaye utajiri wake unakisiwa kufikia dola bilioni 1.2. McCartney ni kielelezo cha mafanikio katika tasnia ya muziki. Nafasi ya pili inachukuliwa na Rihanna, mwimbaji, mwanamitindo na mjasiriamali wa kipekee kutoka Barbados, ambaye utajiri wake unaelezwa kufikia dola bilioni 1.4. Rihanna amepata umaarufu mkubwa si tu kwa sauti yake ya kipekee ya uimbaji lakini pia kwa mtindo wake wa kipekee na uzuri wake wa asili. Kupitia nyimbo zake zenye mafanikio, linapokuja suala la biashara, Rihanna ni kiongozi anayesonga mbele na kuwa msanii wa kike tajiri zaidi duniani. Na hatimaye kwenye nafasi ya kwanza tunaye Jay-Z kutoka Marekani na utajiri wa dola bilioni 2.5. Jay-Z ambaye pia ni mume wa Beyonce amekuwa nguzo ya tasnia ya muziki kwa miongo kadhaa. Kutoka kwenye nyimbo zake zenye ujumbe mzito hadi kuwa mfanyabiashara mwenye mafanikio, Jay-Z ameonyesha uwezo wake wa kipekee katika kila hatua ya maisha yake. Kupitia lebo yake ya Roc Nation, bidhaa zake za mavazi na uwekezaji wake katika teknolojia na michezo, amejenga himaya.